Jina naitwa Joshua George, na kitu ambacho kinanifurahisha hapa Ben Habart Secondary School, kuna michezo mbalimbali ambayo inatufanya tuna refresh mind zetu kila siku za Ijumaa na Jumapili. Pia kuna jogging, afu pia masomo yetu pia yamepangiliwa vizuri akademikali, pia tunaweza pia tunapata matokeo mazuri.
Na mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka upo vyema kabisa. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa jijini Dodoma katika kanisa la CCC Capital Christian Center. Nakumbuka tunadhaminiwa na Beniubeti Secondary School Kivule Matembele ya pili. Namba zao ziko hapo chini, hebu zicheki, watafute wewe ambao unahitaji mwanao aweze kusoma katika elimu bora kabisa. Tusafiri pamoja mpaka tamati uweze kujua kitu gani ambacho tunakuletea leo. Kanisa kubwa lina miradi mikubwa ikiwemo shule, zahanati, kisima pia kikubwa ambacho kimechimbwa na vitu vingi kweli kweli. Asante, tuende sambamba katika matangazo haya.
Hii ni jengo dogo. Unapokuwa na washirika wako, mmekuja labda na timu yako ya maombi, mnataka kuombea, kufanya chochote, mnakuwa humu, mnafanya maombi. Baada ya maombi, mnasema mnaombea mbalimbali, wanatandika kwenye vyumba.
Okay.
Wanaweka kwenye vyumba polepole, huku wanawake, huku wanaume, kama wana mambo yao ya kufanya.
Okay.
Ndio sana kuna waombaji wako wanaweza pita hiyo.
Mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, hii ni Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, na tupo na Pastor Samson Mkuyu wa CCC Christian
Capital Christian Center.
Capital Christian Center. Hii si Ulaya, hii ni Tanzania. Pastor, ni maajabu tumeyakuta. Tumekuta dispensary hapa, tumekuta shule hapa, na sasa kuna ghorofa kubwa ambayo linajengwa kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Siri ya haya ni nini mzee wetu?
Siri kubwa ni kama nilivyowapitisha.
Ndio.
Ya kwanza ni kumwamini Mungu, lakini la pili ni kuomba. Siri kubwa ya maombi, ndio maana niliweka nyumba ya maombi pale kumwomba Mungu atutokee. Na ya tatu ni kufanya kazi kwa bidii kama nilivyosema. Kama unavyoniona tuko busy, sikai kama mtu wa kawaida tu nakaa mtu ambaye yuko kazini, mwanajeshi. Na siri kubwa ni hiyo tu ya kumwamini Mungu, kuwa na imani, lakini na kumwomba Mungu, halafu baadaye na kuendelea kumtegemea na kuamini kwamba Mungu anaweza kila kitu.
Lakini pia tunatoa huduma za wagonjwa nje. Vyumba hichi hapa cha kwanza ni maalum kwa ajili ya registrations. Mgonjwa kusajiliwa. Baada ya kufanyika registrations, anakuja hapa kwa ajili ya kufanya malipo billings. Na sisi tumefanikiwa tunatumia mfumo wa kompyuta, ni computer paperless. Baada ya mgonjwa kusajiliwa hapa, jina moja kwa moja litaenda kwa daktari. Akienda kwa daktari, daktari ataamua aweza kupeleka mgonjwa anaenda pharmacy au anaenda maabara. Kama ataenda maabara, basi atamwandikia vipimo, atarudi tena hapa.
Okay.
Lakini kama ni pharmacy, atapita kwenda kuandikiwa dawa. Sawa. Jengo tulivyokaa, ningependa tuanzie hivi, tutamalizia hapa. Basi karibu. Ni vyumba viwili ni kwa ajili ya huduma ya maabara. Huduma ya maabara ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kuchukulia vipimo kitaalamu
Kabisa. Kama wanavyofahamu kwa sasa dunia ipo kiganjani zaidi, na sisi tumekita kambi hapa Dodoma kuzungumza makubwa zaidi ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia mikono ya watumishi wake. Leo tupo na Pasta Mkuyu. Ni pasta maarufu sana wa miaka mingi, mkongwe kwelikweli katika masuala ya Injili. Mamilioni ya watu pia wamempokea Bwana kuwa ni Yesu na Mwokozi wa ulimwengu kwao. Sasa leo tumefika kanisani kwake hapa CCC Tanzania Assemblies of God.
Ndio.
Tumekuja hapa kwanza, tunajua ni mkongwe katika Injili na nyinyi wazee ndio vijana wanawasikiliza zaidi. Sasa hivi kuna swala zima la mmomonyoko wa maadili, swala la ushoga, usagaji yanatajwa sana katika jamii ya Tanzania. Kwa kwanza na majina yako, alafu utatuambia kama kanisa mnachukuliaje swala hili?
Mimi naitwa Samson Simoni Mkuyu na ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa hili la CCC Capital Christian Center TAG. Lakini pia namshukuru Mungu nimetumika kwa miaka mingi sasa, huu ni mwaka wa 51 kama mtumishi. Na namshukuru Mungu pia katika kujifunza kwingi Nimechunga makanisa sasa, hili ni la nne, kuanzia Mwanza mawili na hapa Dodoma nikianzia chuoni na hili la nne. Na hilo linaloulizwa ni swala kubwa na nyeti ambalo tunaanza kuliona hasa katika umri wetu wa uzee, ambao tunaanza kuona vitu vingi vinajitokeza. Jambo la kwanza ambalo tumeliona katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tukiwa wote ni kwamba hasa mimi nililiona swala la malezi na ufuatiliaji limeshuka kwa viwango vikubwa. Ni kama mnavyoona, kama mzazi, watoto wanapoharibika inategemea pia na ulezi. Kwa hiyo tumeamua kwamba sisi hasa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ikiwemo na mimi mwenyewe kanisa hili, tumeanza kuwa na mchakato wa kuanza kufundisha watoto wetu wa kuanzia miaka 4 mpaka miaka 14 ili tuweke misingi mizuri. Na nilizungumza siku moja kwamba wakati mwingine nina somo ninalofundisha usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Kwa sababu kuna masuala ambayo muhimu ya kufahamu mapema, usije ukajuta bila kuyafahamu. Nikawa nafundisha habari ya kwamba lazima kuna masuala ambayo yanahitaji ujifunze ya kusaidia katika kukua. Kwanza kuna masuala ambayo yanasema elimu yako kuipanua ile ya kiroho, kuipanua kwa zaidi, lakini pia kwa sababu ya utandawazi elimu ya kimwili, na pia katika sehemu nyingine katika kupangira katika mambo ya ambayo tunazungumza ni yale ya maendeleo. Kwa mfano kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa sehemu nyingine ni kwamba kuwa na shughuli na mipango, na ukiwa na mipango na utekelezaji mzuri. Na nikazungumza usitajuta kwa sababu bila elimu ya kiroho ni kwamba unaweza ukawa ni unaleka upuuzi tu, au bila elimu ya hata ile ya kikawaida ile ya kusoma ya kidunia, ni kwamba unaweza bila ukiwa nayo bila elimu ya kiroho unakuwa kama Farisayo. Lakini ukiwa na shughuli bila mipango ni kwamba unaleta vurugu. Lakini pia utakapokuwa na mipango bila utekelezaji ni uzembe, na unapotekeleza pia bila mipango inakuwa ni fujo tupu. Kwa hiyo mambo haya tumeweka mkakati kwamba watoto tuwasaidie, tuwafundishe, na hiyo injili iwe ni ya kwanza kuhubiri na kuwasaidia. Lakini la pili ambalo tunalifanyia mkakato ni kuwa na mikutano. Hata tuanze mikutano mikubwa, na mojawapo mimi nimeuanza mwaka huu. Nimekuwa na mikutano mingi, lakini mkutano huu ninaweka mkutano mkubwa sana ambao unaweza kukaribisha watu wa aina mbalimbali, mkubwa wa injili. Ninaanza nao tarehe 9 mpaka 13 mwezi wa 10. Ni mkubwa sana pale Mnadani, tuna kiwanja chetu, ni pakubwa sana. Tumeufanya kuwa mkutano, ingawa ni Mwafrika, tunaufanya kama mkutano wa kimataifa, wa mataifa yote ambao wanaweza kuhudhuria.
Wa mataifa yote. Naam.
Ni mkutano wa mwinjilisti mkubwa ambaye tunamfahamu sisi kitaifa, kwa sababu ana vyombo na kila kitu, Mchungaji Mjaki atakuja kuhubiri hapa.
Godwin Mjaki.
Kwa hiyo tumejitayarisha, tumejiandaa vizuri ili mikutano nayo inaweza kuondoa na kuharibu kila kazi za ibilisi, hasa maovu. Kwa hiyo mikutano ni mizuri. Lakini jambo la tatu ambayo tunaliona ni mafunzo maalum. Mafunzo maalum sana ambayo yanaweza kujikita kwa wazazi walezi ambao wanalea watoto wao, ili watoto wasije wakapata shida. Maana tumekuwa na shughuli nyingi sana na makazi yetu, kuajiriwa, miradi, hatuna nafasi ya kuweza kukaa na watoto wetu tukawafundisha, tukawasaidia namna ya kuweza kuishi kiroho, pamoja na mambo ya mtandao mengine hatuwezi kuzuia, lakini tukiwekea msingi wa kuweza kusema tunaweza kufanikisha. Hayo matatu hasa tunayasimamia kwa mafunzo ya kutosha ya kina, na nashukuru Mungu kwa hayo.
Tamko gani kama kanisa mnalitoa sasa kupinga vitendo vya usagaji na ulawiti na ushoga?
Sisi kama kanisa, kama watu wa kiroho, sisi tunatoa tamko kubwa kwamba hatuna imani. Hata kama kuna madhehebu, kuna dini inayounga mkono mashoga na ulawiti vinavyoendelea, tunapinga kabisa katika jina la Yesu kwamba hatuyataki na hatuwezi kushikana nayo. Na hata kama mtu anafanya kwa siri, tunaomba Mungu atusaidie hao watu wanaofanya kazi hiyo wafunuliwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunapinga vikali sana na tunakataa katika jina la Yesu.
Ibada zenu zikoje Pastor, na wakaribishe watu kuja kushiriki na namba zako za simu kwa watu ambao wanahitaji kushiriki hapa katika ibada zenu.
Ibada zetu tuna ibada tatu.
Naam.
Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 mpaka saa 1:30, ni ya Kiingereza tu. Ibada ya pili inaanza saa 3:30, saa 1:30 mpaka saa 4:30. Hiyo ni ibada ya Kiswahili ya watu wote. Ibada ya tatu inaanza saa 4:30 mpaka saa 7:30. Yeah.
Wakaribishe watu kushiriki basi.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje wahudhurie katika ibada zote hizo. Tuna mafundisho mazuri, tuna wahubiri na tuna watumishi wa Mungu ambao wanaweza kusaidia, lakini pia tuna mipango mingi hasa kwa ajili ya kukarimu wageni. Tunacho kitu kimoja, tunapomaliza ibada tunasema K ya sita, maana yake ni kusalimiana wageni, tunaombeana, tunasalimiana, tunapeana simu, halafu tunakaribisha kuweza kuwajulisha. Tuna kitengo kinachohudumia wageni. Karibuni sana, tunawapenda wote katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God CCC.
Mawasiliano yenu?
Mawasiliano yetu ni simu yangu namba 0754 43 6397. Ni mchungaji kiongozi Samson Mkuyu.
Barikiwe sana Pastor.
Amina, asante.
Tunaairisha ama kufika tamati, msikilizaji, katika matangazo moja kwa moja. Amezungumza vitu vingi ikiwemo mkutano mkubwa kabisa. Amesema mkutano wa kimataifa ambao unataraji kuwa, anasema Dodoma yote kwa Yesu. Mimi ni generator au mtu mpole zaidi duniani, niite Constantino Piusi. Pastor, barikiwe sana.
Amina, asante sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Na mtazamaji, hakika umejionea namna ambavyo kanisa hili kubwa lililopo hapa mkoani Dodoma ama jijini Dodoma limekuja kwa kasi kwelikweli na kuleta mageuzi makubwa na kuonyesha makanisa yanapaswa kuwaje katika Tanzania yetu. Na hivi ndivyo Pastor Samson Mkuyu anavyomjengea Bwana nyumba. Hili ni kanisa lina takribani watu kadhaa, watu wengi kwelikweli wamekuwa wakiabudu hapa, lakini kanisa jipya linalokuja, ghorofa kubwa ambayo linajengwa sasa litakuwaje? Manake kama nilivyokuonyesha awali kwa picha ambazo zimeonekana, ni wazi mtumishi huyu wa Bwana ameamua kumtumikia Mungu kweli kweli. Na pengine hii inatoa wigo mpana kwa vijana watendakazi wa Bwana kujifunza kwake. Hii ni Costa TV. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.